Yes bana, ni Golden Boot ya Anwaary TV inaendelea hapa makao makuu, na jina langu mimi naitwa Shabel Daniel. Nipo hapa kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, na wakati huu tunaangalia taarifa za usajili. Kama ambavyo unafahamu kwamba ligi mbalimbali zinaelekea ukingoni na vilabu tayari kama ligi zinaelekea ukingoni ndivyo zinaanza maandalizi ya kujiandaa na msimu ujao wa mashindano mbalimbali, mashindano ya ndani pamoja na mashindano yale ya kimataifa. Kwa hapa Tanzania, vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga vimekuwa busy sana vikipishana huko katika timu tofauti tofauti kutafuta wachezaji ambao watakuja kuviimarisha vikosi vyao kuelekea msimu ujao mwaka 2026 2027. Sasa taarifa ambayo nipo nayo leo hii ni taarifa ambayo inatokea nchini Kongo katika ligi ya huko Kongo, Ililo Cash, ikifahamika hivyo kama brand ya ligi hiyo. Ligi ambayo imekuwa ikileta talent nyingi sana katika ligi yetu ya Tanzania NBC Premier League kwa miaka ya hivi karibuni, wakina Fiston Mayele, wakina Henock Inonga na nyota wengi sana, Maxi Mpia Nzengeli, wakina Jephte Kitambala wamekuwa wakishine, Horso Mwaku na nyota wengi ambao wamekuwa wakishine kutokea huko Kongo katika ligi yetu hii ya NBC Premier League. Sasa taarifa kubwa ambayo ipo katika dawati letu la kimichezo hapa ni taarifa ambayo inamuhusu forward wa Saint Eloi Lupopo, timu ya Saint Eloi Lupopo ambayo inashiriki ligi kuu ya soka nchini Kongo, Ililo Cash. Timu hii ibana inamiliki mchezaji mmoja hatari sana anaitwa Henock Molia Lilohozia. Enoch Molia Lilohozia, mshambuliaji huyu raia wa Kongo DRC, anahusishwa kuja kujiunga na vilabu vya Tanzania Simba na Yanga. Wamekuwa wakipishana katika corridor za timu hiyo ya Saint Eloi Lupopo kuhitaji saini yake. Mchezaji huyu ni forward kama ambavyo nimekuambia, ana uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto ama kulia, lakini pia anaweza akatumika kama mshambuliaji namba 9 ama standing striker, lakini pia unaweza ukamtumia kama second striker, yani nyuma ya mshambuliaji, kwa sababu katika kikosi hicho cha Saint Eloi Lupopo amekuwa akitumika katika maeneo hayo tofauti tofauti katika eneo la forward line la Saint Eloi Lupopo. Kwa sababu ukitazama kwa watu ambao wanaifuatilia Lupopo kama mimi, tumewatazama kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mara nyingi huyu Henock Molia alikuwa anatokea kushoto ama wakicheza double strikers katika mfumo wa 4-4-2 katika timu yao, mara nyingi amekuwa akiwa paired ama akicheza pacha striker pacha na mshambuliaji mwingine matata kutokea timu hiyo anaitwa Ramos Kashala, na huu ni mmoja kati ya washambuliaji hatari pia ambao wanapatikana katika kikosi cha Saint Eloi Lupopo. Huyu Henock Molia mpaka sasa hivi kwenye michezo ambayo inaendelea kwenye ligi kuu ya soka nchini Kongo, Ililo Cash Premier League, kama ambavyo inafahamika hivyo, ameshacheza michezo amecheza zaidi ya michezo 20, michezo zaidi ya 20 kwenye ligi, akiwa amefunga magoli 13 pamoja na kuasisti magoli 9. Kwa sasa hivi ligi ya Kongo inaelekea kwenye zile playoff kwa sababu ni ligi ambayo inachezwa kwa makundi mawili, kundi A ambalo linahusisha timu kutokea kanda fulani na ya kundi B ambalo pia linahusisha timu kutokea kanda fulani, kwa sababu Kongo ni kubwa sana. Hawa Saint Eloi Lupopo wanatokea kanda ambayo hapo TP Mazembe, na kwenye msimamo wa ligi ya Ililo Cash ya Kongo wapo nafasi ya pili, wakitafuta nafasi zile za kuelekea kwenye michezo ya playoff. Sasa katika michezo hiyo takriban 30 mpaka sasa hivi huyu Henock Molia amefunga magoli 13 na kuasisti magoli 9. Nikukumbushe pia hizi ni rekodi nzuri ambazo amekuwa kama mwendelezo kwa mshambuliaji huyu wa Saint Eloi Lupopo, kwa sababu msimu uliomalizika alikuwa anacheza katika kikosi cha Academy Club Rangers, ama kifupi wao huko Kongo inaitwa AS Rangers, Academy Club Rangers. Na huko Academy Club Rangers huyu Henock Molia alimaliza ligi ya Kongo msimu uliomalizika akiwa amefunga magoli 12 pamoja na kuasisti magoli 8 sambamba na kushinda tuzo tano za man of the match katika ligi hiyo Yenye michezo zaidi ya 30 kwa msimu na alikuwa ni miongoni mwa top performers wa ligi kuu ya Kongo msimu uliopita. Kwa hiyo alipomaliza msimu uliopita akiwa na magoli 12 na asisti 8, ndipo hawa Saint Eloi Lupopo wakamchukua kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kutimiza ndoto zao za kushiriki mashindano ya kimataifa kwa kufanya vizuri, na akawasaidia pia kufuzu kucheza klabu bingwa barani Afrika, makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo wao walikuwa kundi moja na Al Hilal Omdurman msimu huu wa 2025 26. Saint Eloi Lupopo walikuwa I think kundi C, walikuwa wao na Al Hilal Omdurman ya Sudan, walikuwa na MC Alger ya nchini Algeria, walikuwa sambamba na Mamelodi Sundowns, lakini hawakufanya vizuri, wakashika nafasi ya mwisho katika kundi hilo C. Lakini miongoni mwa mechi ambazo ni za kukumbuka kwa Henock Molia kwenye hatua hii ya makundi ni bao ambayo alilifunga pia katika sare ya goli 1-1 ambayo Saint Eloi Lupopo waliipata dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ilikuwa ni Februari 8 mwaka huu wa 2026 katika uwanja wa TP Mazembe, ambapo mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Huu Henock Molia ndo alifunga bao moja hilo la Saint Eloi Lupopo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini na mchezo mwingine ambao nyota huyu anakumbukwa ni mchezo ambao wa Saint Eloi Lupopo walicheza dhidi ya Orlando Pirates katika hatua zile za kufuzu Champions League, ambapo ndio walipata tiketi ya kushiriki klabu bingwa ya Afrika. Huyu Henock Molia alifunga bao moja katika ushindi wa magoli 3-0 ambayo Lupopo waliupata wakicheza nyumbani dhidi ya Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sio tu anafanya vizuri katika mechi za ndani, lakini ni mchezaji ambaye kwa profile yake ambayo nimeielezea hapo, unaona ni mchezaji ambaye amefanya vizuri pia katika mechi za kimataifa. Kuwafunga Orlando Pirates, kuwafunga Mamelodi Sundowns sio kitu cha kuchukulia poa. Kwa hiyo endapo akifanikiwa kupata move ya kuja katika ligi yetu Tanzania katika moja ya hizi timu ambazo zinamhitaji, basi tegemea makubwa kutokea kwa mchezaji huyu Henock Molia Luhozenzia ambaye ni nyota katika kikosi cha Saint Eloi Lupopo, kikosi ambacho kina utajiri wa wachezaji wengi wenye vipaji kweli kweli katika kikosi hicho cha huko nchini Kongo. Na huyu Henock Molia, kwa taarifa yako ni kwamba mkataba wake na Saint Eloi Lupopo msimu huu ukimalizika utakuwa umesalia mkataba wa mwaka mmoja. Ina maana alisaini wakati anatokea AC Rangers Academy Club, Academy Club the Rangers, alisaini mkataba wa miaka 2 katika kikosi cha Saint Eloi Lupopo. Mkataba wa mwaka mmoja ndio huu unaelekea ukingoni msimu huu wa mwaka 2025 26 na atakuwa amesalia mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kuna biashara ambayo inaweza ikafanyika endapo Simba na Yanga watataka huduma yake kama ambavyo taarifa zinaeleza, lakini ni mchezaji wa maana sana na uwezo mkubwa sana wa kufunga na ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, kwa sababu ukitazama msimu uliopita akiwa AC Rangers aliasisti magoli 8, lakini msimu huu mpaka sasa hivi kwenye ligi ameasisti magoli 9. Ni consistency kubwa sana, na huyu nikwambie sio kiungo, ni mshambuliaji aidha wa pembeni ama wa katikati. Msimu uliopita pia amefunga magoli 12 katika ligi ya Kongo akiwa na AC Rangers, lakini msimu huu mpaka sasa katika ligi ya Kongo amefunga magoli 13. Kwa hiyo angalia consistency yake huyo mchezaji katika kiwango cha ufungaji na kiwango cha kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake. Katika front line ya Saint Eloi Lupopo mara nyingi utamkuta yeye anacheza yeye huyu Henock Molia. Nimekutajia hapo hivyo pia bwana mdogo machachari mshambuliaji hatari sana Ramos Kashala, lakini yupo kiungo mwingine hatari sana anaitwa Tukumbane, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Saint Eloi Lupopo. Ni nini ambacho kitajiri kwa vilabu hivi vya Simba na Yanga ambavyo vinapigana kupata usajili wake huyu Henock Molia? Basi muda utaamua mchezaji huyu kama atakuja Tanzania, na kama atakuja basi atakuwa anaelekea mtaa upi, mtaa wa Msimbazi ama mtaa wa Jangwani, katika eneo hilo hilo moja la katika kata moja Ya Kariakoo. Bana, jina langu mimi ni Shabel Daniel. Mpaka wakati ujao, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutokea hapa Anwaary TV.